Mtazamaji wa 27 Media, karibu kwenye The Converse, mahali ambako tunapiga stori mbalimbali na wasanii wanaopatikana nchini Tanzania. Leo tuko na moja kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana mkoani Kigoma. Huyu si mwingine ni wa kuitwa Jack Dozi. Tunaenda kujua mawili matatu kuhusiana na kile ambacho amekuwa akifanya kwenye muziki wake. Amejiandaa vipi mwaka huu ambao tayari tumeshaugawa katikati, malengo aliyojiwekea yamefikiwa au nini kimepungua? Yote tutafahamu mahali hapa. Usisahau mimi ni Usama Hamisi Usama, tuendelee kuwepo mahali hapa, usiguse kitufe ili uendeze kupata kile ambacho tumekuandalia mahali hapa. Jack, mambo ni aje?
Naam, salama shehe.
Kwema, eh?
Eh, namshukuru Mungu.
Karibu kwenye The Converse. Hapa tunapiga stori za kiushikaji sana, lakini tunapita kwenye ramani zile ambazo ulizoziweka wewe kwa mwaka huu 2026.
Eh, ndio, ndio,
Wana Kigoma na Watanzania wanaofuatilia mziki wako wangependa kufahamu baadhi ya vitu ambavyo wewe umejipanga navyo kwa mwaka huu.
Ndio.
Mwaka huu sofa umetoa songi ngapi mpaka sasa?
Mwaka huu 2026 na nyimbo takribani nne.
Kwa mwaka huu mmoja umeshatoa nyimbo nne.
Eh, eh.
Kwenye hizo nyimbo nne, ni nyimbo gani ambayo unadhani imekutendea haki, imefikia malengo pale ambapo ulipokuwa unapahitaji?
Zote zimenisogeza kwa sababu baada ya kuacha mwaka uliopita 2025, nilivyoanza ngoma mpya tu kisha siku nilipata watu wapya kwao, kaenda ya pili, ya tatu mpaka ilifikia ya nne, lakini kuna ngoma moja ambayo inaitwa Msela, ni collaboration ambayo nimefanya na mtu kutoka Burundi, kakangu anaitwa King Dulo. Ile pale imenisogezea pia mashabiki wa Burundi, namshukuru Mungu ya.
Kuna moja kati ya nyimbo ambazo nadhani ndio ya mwisho inaitwaje?
Jiamini.
Jiamini.
Yeah.
Na hizi nyingine nazo umezitolea video au ni Jiamini tu ndio ambayo umeitolea video?
Zote tatu, yani moja ndio sijatoa video, ila tatu nimetoa kwa sababu nimefanya kwa uzee, nimefanya kioo, kuna hiyo Msela na Jiamini.
Ni ipi ambayo haujaifanyia kideo?
Kideo ni kwa uzee.
Ndio haujaifanyia. Kwa nini yenyewe haujaifanyia?
Bajeti kubwa sana, inahitaji bajeti kubwa sana kiongozi.
Kwa nataka kuniambia hizi nyingine ambazo ulizozifanya bajeti yake imekuwa nafuu kuliko hii ya kizee.
Yaani kila ngoma ina bajeti yake kutokana na uzito wa ngoma. Sisi wenyewe wasanii ndio tunajiwekeaga uzito kwa sababu ya kutengeneza melody zetu, pia tunaandika. Kwa hiyo ile melody ambayo nimetengeneza kwanza ni mziki fulani wa Kikongo inaitwa Seben fulani. Sasa Seben ina dakika kama 10 sio 5 9, tofauti na mziki wa dakika 3. Kwa hiyo huwezi kulinganisha kitu cha dakika 3 na dakika 9, tofauti kabisa.
Kwa sababu ni sebe ndio maana imechelewa kutengenezewa kioo, lakini maana yake ipo siku itatengenezewa.
Inshallah, kwa sababu pia nimejaribu kufanya, nimeonyesha pia uthubutu wa kufanya lyrics video. Nimeifanyia lyrics video.
We, turudi kwanza kwenye nini ya mwisho, Jiamini.
Ndio Jiamini. Ah,
Kwenye Jiamini unyama ni mwingi.
Asante.
Kongole kwanza kwa sababu video kali. Lazima tuongee uhalisia. Mimi sio binadamu ambaye nasubiri wewe upotee au ufe ndo niongee ukweli.
Asante, asante una choyo. Una choyo kaka.
Mimi mapema tu. Kideo kizuri, kideo kimesimama.
Nashukuru sana. Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru.
Ili kugharimu kiasi gani kile kideo?
Ya, ile video ilikuwa ni 650,000. 650,000.
Yaani haukutaka ja kuongeza sifuri wala nini, hiyo 600,000 na pure yani.
Hamna, kuna pia support ambayo nimeipata.
Hiyo 600,000 ni ile ambayo ulijikamua mwenyewe.
Mimi nimejikusanya mimi na watu wangu ambao wananisapotigi mapacha fulani naitwa Bamu na Juma waliniambia mdogo wetu tutafanyaje, tutakusupport.
Umesema mapacha eh? Ni wale wafanya biashara Kigoma sokoni au ni wengine?
Eh, kuna wanafanya kazi sehemu fulani hapo kiwandani ya so wamenisupport, lakini pia kuna support kubwa ambayo nilipata kwa director mwenyewe Tolo, amenisupport, namshukuru ya kwa support yake kweli, ameonyesha upendo.
Ah, okay.
Unajua director anataka umpe cha kwake, aridhike.
Na Na song, I mean audio ulifanyia wapi?
Au hapa Kigoma sehemu fulani hapa panaitwa Masanga.
Kwa nani?
Masanga kuna studio moja.
Studio inaitwaje yani?
Hizi studio gani mpya, lakini producer ndo namkumbuka.
Imeshapita. Producer ni nani?
Alo produce ile ngoma anaitwa Just on the Track, Just on the Track, Justin.
Justin. Okay.
Eh,
Ah, ameitendea haki. So audio iko vizuri, video iko vizuri.
asante, asante sana.
Hebu tuzungumze kidogo idea nyuma ya ile video Jiamini. Yaani idea hasa ilikuwa ni nini? Kwa nini ulitengeneza video ya aina ile?
Okay. Kutokana na kwanza uwezo.
Yaani kwanza video ni nzuri.
Nzuri.
Sawa. Sasa kuna ule ujumbe ambao ulikusudia uonekane mle ndani. Kuna video vixen yupo mle ndani.
Ndio.
Break pale hazikabi. Sasa yani idea ilikuwaje? Yani mpaka kama nataka kideo kiwe hivi, kiwe hivi, kiwe hivi, mandhari uliotembelea, nyakati.
Sawa. Nyimbo kwanza yangu ambayo nimetarget point kubwa ni kumwambia mwanamke wangu ajiamini. Nafikiri ngoma yenyewe inaitwa Jiamini. So kuna wanawake wanaweza akawa yupo na wewe akawa hajiamini kutokana labda jina lako, status yako unavyosema. Sasa kuna moja kauli ambayo nimemwambia kwamba ajiamini, mimi nipo na yeye, yeye anatakiwa awe wa kwangu tu. Hakuna mtu anaweza akachukua namba yake. Hicho.
Jack, Ni leo tu nimepita kwenye status yako nimeona unaambia watu waoe, unawasukuma wenzako waoe.
Naam.
Sasa huyu anaweza vipi kujiamini? Na kipindi wewe unawasukuma wengine waoe. Yaani yeye anaanza vipi kujiamini?
Ni kweli, unajua mimi tayari labda nilishampata, nataka na wewe umpate. Kwa hiyo sina choyo, sina baya, lakini pia mimi sijaingia kwenye ndoa. Actually kwamba
Si ndio maana unawasukuma wenyewe, jamani nyewe oeni. Yaani unawasukuma wenzako waoe, wakitoka njiani na wewe ndio uoe. Kuna mwingine sasa kuna mwingine atakwambia mimi nitaoa nikifa. Sasa wewe utaoa lini?
Sawa, ni status iko na tunajibizana kaka Sentano,
Akina Sentano, Stopa.
Snopa. Sawa, kaka zangu tuko tunajibizana tu Instagram kutokana na upendo tulionao. Unajua kaka zangu pia nawapenda sana. Lakini siwezi nikafanya jambo la kuchukua jiko kabla ya kaka Sentano.
Sasa hebu turudi kwanza pale kwenye jiamini.
Ndio.
Ulikuwa unamaanisha kwamba unamwambia mpenzi wako ajiamini au ni idea tu iliyokuja kwa lengo la kuwasaidia wengine?
Hamna kaka, mimi namaanisha kwa sababu kitu ambacho kinaweza kikamfundisha mtu kitoke kwangu, mimi niwe mfano. Kwa sababu mimi naweza kusema labda leo hiyo idea haijanigusa mimi, labda sio OG kwangu, OG kabisa, lakini kesho ikanitokea na mimi nikatongoza mwanamke akawa na wasiwasi na mimi, Jack Dozi una jina kubwa, nawezaje kukuamini? Sawa. Kwa naamini kwamba inaweza ikawa tuseme kwamba ni ya kwangu, nimejiimbia mimi, lakini watu ndio watafaidi zaidi, kwa sababu kuna watu ambao wana mahusiano hata zaidi ya tano, nne. Unaona?
Okay. Si, jiamini ndio ya mwisho, si ndio? Mpaka sasa.
Yani bado
Tumebakiza miezi 4 kwenda kumaliza mwaka.
Ndio.
Tutegemee nyimbo nyingine ngapi hapa kufikia mwezi wa 12?
Zaidi ya tano.
Zaidi ya tano. Kwa mwaka mmoja utakuwa na nyimbo 9.
Yaani si unaona mfano wanasema kila siku Aslay Aslay. Nataka mimi nizungumzie. Ina maana yangu kaka.
Lakini wanasema the way ambavyo unavyokuwa unarekodi nyimbo nyingi mfululizo ndivyo ambavyo unavyojinyima nafasi wewe mwenyewe kutengenezea njia Nyimbo zako kusogea, Kwa sababu unakuwa unazipandanisha.
Soko. Soko.
Wewe hii haikutishi?
Fresh. Kaka, unajua kitu kimoja ambacho mimi naweza nikasema sababu yangu kubwa ni kwenye kujaribu. Unajua kama kwenye level zetu ambazo sisi tupo bado level ni ndogo kabisa nchini. Kwa hiyo ukitaka watu kuamini kwa nyimbo moja, watu wote waamini ngoma yako na waipende waikubali, sio kitu kidogo. Sawa. Kwa hiyo kwenye kujaribu jaribu, ndio maana tunaambia tuchezee mitandao. TikTok unaweza ukaweka hata vionjo, kionjo kimoja leo, baada ya wiki kionjo kingine kipya. Huwezi kujua kwenye kujaribu jaribu kimoja kikaenda, vingine vyote vikafa. Kwa hiyo mimi nafanya niyo na uthubutu wa kujaribu jambo ili nafanya nikiwa na asilimia kubwa nyingi za kuwekeza pale ambazo ni kutokana na uwezo wangu. Nikiona imefika hapa nimeishiwa nguvu, afu sijaona kile ambacho nimekilenga, acha niandae nyingine project.
Kwenye hizi tano ambazo hizi nne ambazo nategemea kuzitoa au tano nategemea kutoa, ni ngapi tutakutana na video?
Video nataka natamani ziwe zote inshallah. Natamani zote zipate video.
Ziwe na video.
Sitamani audio, sitamani. Sitamani.
Na ukijitazama wewe,
Ndio.
uwezekano wa kufika pale unapopatarajia kulingana na aina ya mziki unaoimba, ushindani unaokutana nao, utayari wa Watanzania, unajiona kufika pale unapopatarajia?
Ya, utayari upo kwa sababu kila kitu ni nia, na mimi waga sikatagi tamaa, sio mwepesi wa namna hiyo wa njia hiyo. Kwa hiyo nikiweka ukomavu ambao nilionao na juhudi zangu, naamini nitafika.
Naamini kabisa kwa sababu mimi siko sehemu mbaya sasa hivi. Ninajiona kabisa kwamba nikikaza kitu kinakubali.
Kwa Kigoma hapa.
Ndio.
Tukitaja ile cream ya wasanii wanaofanya vizuri, wewe unajiweka nafasi ya ngapi?
Namba moja.
Wale waliokuwa wanajibizana nao wale. Hatuwaweki.
Wapi? Kuna watu wanajibizana?
Wale walikuwa wanawaambia waoe watangulie.
Ah, wale kaka zangu ambao washapiga hatua.
na wenyewe si wapo hapa.
Yaani wapo ndio, ila
Si wapo lakini ndio maana nimekwambia ukiwa nilivyosema Kigoma namaanisha na wao wakiwepo, Sentano awepo, nani Snopa awepo pale, kuna mwingine tena pale, yani wote wawepo kwenye hiyo orodha, wewe utajiweka pale juu.
Snopa, Ah, sasa nitakuwa nawakosea kwanza kwenye kutaka kujilinganisha au kulinganishwa na wao kwa sababu list yao inajulikana, mimi niko kwenye listi nyingine kabisa. Yani tunatofautiana vipindi. Kwa hiyo kwenye kipindi chao mimi siwezi nikagusa, siwezi kabisa, kwa sababu washafanya. Yaani mimi ninapopita wameshapita, kuna njia ambazo wameshapita, japo sio zote, lakini kuna njia ambazo wanajua moja mbili tatu, na wao ndio wanatakiwa kunielekeza pita hapa, pita hapa. Kwa hiyo mimi sasa nina labda kuna listi yangu sasa, labda wewe ndio unaweza ukasema kuna listi yako moja mbili tatu, lakini
Lucky Star ni listi yako sio listi yako?
Nani?
Lucky Star.
Ndo yupi?
Lucky Star umfahamu?
Ah, Lucky Star. Jina lingine labda.
Ah, mimi namfahamu kwa jina la Lucky Star. Imba siku ile kwenye lile tukio la Baba Levo Community Center.
Baba Levo amefanya nyingi.
Lile la pilau lile.
Pilau
Aliimba Pilau Day, jamaa aliimba yule. I think kwa kwanza sijui kuimba yule.
Ah, kwamba yule amefanyaje? Nikafika sawa, nilipata brother. Okay, sawa.
Wewe kwenye orodha yule juu yako chini Eh.
yule.
Ah, ongea mzee.
Ah, nyie unajua nyie.
Watanzania wanataka kujua.
Mimi naamini wewe kama hujaniuliza.
Snopa umesema yuko ni kasi nyingine, si ndio?
Ni kaka.
Sentano Brother, si ndio?
Brother, yeah. Brother na mheshimu.
Lucky Star sasa.
Ah, Lucky Star, kwa Lucky Star niweza kusema kwamba mimi nasemaga zangu ukweli, sawa. Ah, mambo ya kujilinganisha linganisha. Mimi napenda kulinganishwa, mlinganishe nyinyi. Mchague nyinyi.
Ah, sasa mimi nimeshakwambia huwa sina kona kona.
Sio mimi kuongea, vibaya,
Mimi nataka wewe uniambie. Sentano nakushukuru kwa sababu umempa heshima yake, sawa?
Yeah, na waheshimu.
Lucky Star.
Brother, yeah.
Uko juu yake, uko chini yake?
Nani?
Lucky Star.
Mimi siwezi kuwa chini ya mtu.
Anyway, tuache nayo mambo.
Ndio.
Sasa wana Kigoma wanauchukuliaje mziki wako?
Sasa hivi wanaupokea.
Yaani namna gani wanauchukulia mziki wako?
Sasa hivi wananielewa kiasi ambacho mimi nakiona kwa status zangu na akaunti zangu, peji zangu, naona kuna mwito ambao wanaitikia. Nikisema nimefanya jambo kama hivyo, nimepost mambo ya ndoa, tayari wewe umeona, na wewe ni mwana Kigoma. Kwa naamini mnanisikia, mimi napenda sana, heshimu na nashukuru kwa hicho. Yeah, endelee.
Juzi kati hapa kulikuwa kuna hafla ya uzinduzi, si ndio, wa reli ya SGR.
Naam. Okay.
Kulikuwa kuna orodha ya wasanii ambao walikuja kwa lengo la kuja kuimba pale.
Sawa.
Unadhani na ninyi mlipaswa kuwa na nafasi kwenye lile jukwaa kwa sababu na ninyi ni wazao wa Kigoma na jambo lilikuwa linafanyikia Kigoma?
Sahihi. Kwanza hilo jambo mimi nataka niwekege wazi kabisa kila siku. Mimi nitafanya jitihada zangu pia, lakini kuna watu tunatakiwa tu tunafikishia sauti zetu kama hivi. Tunastahiki perform, tunastahiki kutajwa, kupostiwa, lakini labda huenda kuna vigezo labda hatujafanyaje, hatujavifikia. Lakini mimi nishaongea pia na kiongozi yule mheshimiwa wangu Bile Voba. Kuna vitu vingi anatuandalia, sawa.
Okay.
Ehe, lakini kwenye hizi jukwaa ambazo anakuwa anazifanya lazima tu tunajisikia tu tofauti kwenye mioyo yetu. Lakini mimi nitawaambia wasanii kwamba tuvumilie, tufanye kitu ambacho wanasema watu wengine kwamba hebu jisupport kwanza wewe, ndio mtu mwingine akuone, kwa sababu sio ajabu, sio kitu cha kushangaza sasa hivi kwamba mtu achukuliwe huko na wewe uko hapa. Kuna watu wanakula chakula cha mama ambayo sio ndugu zako, lakini wewe usikipate.
Very true.
Si ndio? Anadepend na wewe unajiwekaje kwa wazazi wako, kwa mama yako. Labda unamdharau mama yako, sawa, Labda wewe unakuwa unambeza, labda unamchukulia poa.
Lakini ile haikuwa kwa Jack Doz peke yake.
Kwanza ile pale mimi nimeongea na Kasnopa pia nimeongea na kuna watu nimeongea nao. Wakasema ile pale kwa sisi wa Kigoma hapana. Kwa sababu ilikuwa ni swala, sio swala la mheshimiwa tu peke yake Baba Levo. Ni swala pia la ni swala kubwa
Lakini angeweza kuomba nafasi kwa ajili yenu, jamani, kuna wadogo zetu walau mmoja wawili wapande pale kama watangulizi, kwa sababu asilimia 90 au 80 ya waliokuwepo pale wengi ni watu wa kutokea hapa hapa Kigoma. Ilikuwa ni jukwaa jingine ambalo ninyi mngeweza kutambulishwa pale.
Ya kwamba Baba Levo ndo angesema hivyo.
Yeye angeweza kuomba.
Yeye akisema yeye kila kitu kinaisha. Yaani yeye akisema, mimi naamini jambo lolote atakalosema kwamba alifanya inawezekana. Kwa hiyo sisi tuendelee tu kumpa malalamiko yetu, lakini tuendelee kufanya mambo ambayo anasema kwamba kujiongeza. Tuwe na umoja, sawa, tuwe tunafanya hata pia matamasha yetu tofauti na hayo. Tuendelee kutoa muziki mzuri mzuri kila siku. Tuendelee kuwekeza kwenye akaunti zetu vizuri kila siku, contact wenye contact waweke. Nadhani sasa hivi Kigoma watu wengi wanaangalia.
Sawa.
Baba Levo ataona.
Sasa kwenye mziki wako umeniambia una mpango wa kutoa nyimbo kama tano hivi kwa miezi 5 iliyobakia.
Ndio. Zaidi ya tano.
Mwandishi wako ni nani?
Mwandishi wa nyimbo?
Yeah.
Mimi.
Unafanya wewe mwenyewe?
Eh, ila lazima nishirikiane na watu.
Huo muda wa kuandika nyimbo tano zote kwa hii miezi 5 iliyobakia, si ndio bado tuletea nyimbo ambazo hazina ubora?
Kaka, iko hivi. Yaani mimi labda unaweza kufikia bana naweza nikajiproud labda. Kutokana na muda ambao tunakuwa tunatuliza vichwa, hatujatoboa, afu tuna fight. Ni muda ambao tunatengeneza nyimbo nyingi sana. Tunashika peni sana. Unajua wasanii wakubwa sasa hivi washiki peni.
Wanafanyaje?
Hata mimi nishafanya hizo mambo, nenda studio tu, producer weka nyimbo, weka beat. Napata vibe, naruka na vibe na ngoma inakuja. Kuna ngoma yangu inaitwa Msela, mimi sijaandika nyumbani. Ile Msela ambayo nimekwambia ni ngoma ambayo nimefanya collab. Sijaandika nyumbani, studio. Ngoma zangu nyingi sana. Lakini kama tunachukua time ya kukaa chini kwa sababu bado tuna wakati mgumu au wakati wa kuwavutia watu. Ili wavutie watu wakuelewe, wakusikilize. Kaa chini.
Kwa kwenye hizi tano zinazokuja ngapi umeshaandika?
Hapo kuna tatu.
Umeshaandika.
E, yaani kuna nyimbo nyingi huko, lakini nasema kwenye hiyo orodha sasa kuna tatu zimesimama, kuna Singeli.